Swali la mwisho nimalize,
La mwisho, ngoja nimuulize la mwisho.
lakini lisihusiane na mambo ya mpira.
Hongera sana. Sawa, hongera sana Bugatti. Mimi nilifurahi kusikia ndoto yako ya kuja kumiliki klabu ya kwako. Lakini mjadala mkubwa ni kuhusiana na ukaribu wako wewe na Rais wa Yanga. Kama mlikuwa mnaweza kusafiri pamoja, ndege moja, pigana simu zaidi ya mara 50 kwa siku, ilikuwaje rahisi kwako wewe kuweza kufarakana naye na msiweze kuzungumza?
Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize,
Sema kwenye mahojiano yako na Millard Ayo.
ulinisikia nimesema nimefarakana naye?
Hamzungumzi?
Sema ulichosema kwanza. Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi 3, mtu akisema hivyo mmefarakana? Na kuulizeni swali wewe.
Ndio, si mlikuwa tunawasiliana?
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi 3 mmefarakana? Maana sema nilichokisema.
Kuna tofauti.
Wameuliza swali, mna mawasiliano? Hatujawasiliana miezi 3. Nikijibu hivyo mnifarakana? Mnakuwa waandishi very cheap, very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri tu. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza kwamba bwana huyu bwana vipi mawasiliano yako, mahusiano yako na hatujawasiliana miezi 3. Ni sahihi niseme tunawasiliana. Hata rais aliulizwa sababu bwana mimi huyu ni mwanachama. Ni sahihi, mimi ni mwanachama. Kwa hiyo pale alinikosea, hakunikosea. Wala mimi kusema hatujawasiliana sijamkosea, ni kweli. Kwa hiyo ni sio kwamba hatuna faraka, hatujagombana.
Ukipata nafasi utaweza tena
Sasa ngoja nijibu basi. Sasa wewe unauliza swali kama vile wenzako wote hawastahili, subiri basi. Wewe umeniuliza swali, nimekwambia wapi nilipofarakana naye. Mnakata kipande tena mnachokitaka. Juzi nimeona mke wangu kuna baadhi yao wamechukua kipande. Niliulizwa swali kuhusu mustakbali wa
Kocha Gamondi.
Acha Gamondi, niliulizwa swali la Yanga na Simba kwamba zinawezaje yani zifanye nini. Nikamwambia lazima tuache legacy. Nikamwambia 1969 Yanga alikwenda robo finali klabu bingwa Afrika kama tulioingia mwaka jana. 1971, 1970, no, sorry, 1998 Simba 1974 walikwenda semifinali. Wamekikata kile cha Simba maksudi. Yaani ile mazungumzo yote ya kusema Yanga wamejenga uwanja yote kayaacha. Yote wamekata maksudi. Sasa uandishi huo kwangu mimi ni very cheap. Yaani unafanya hivyo kwa interest gani? Ndio hayo unauliza wewe. Mmefarakana wapi? Nani kasema? Mimi si ndo nafanya interview. Wewe mwenyewe nakuza, nimesikia, umesikia nimesema kwamba tumefarakana. Mwandishi mzuri ni yule anayestick katika ukweli. Ukistick katika uongo kwa ajili ya interest zako, unakaa hapa kabisa unakuja bwana nyinyi mmefarakana. Farakana na ugomvi naye gani? Brother? Halafu huna ukisema uje na evidence. Unaambia bwana Haji siku fulani ulisema wewe umefarakana. Hapana, msifanye hivyo. Mimi nikifarakana na mtu namwambia wewe na mimi na wewe falfariqati farqan.